Yanayotokea, mambo yanayotukia katika ulimwengu huu ni mambo ya hatari, ni mambo ambayo kila mwanadamu mwenye ufahamu akiyasikia masikio yake yanawasha. Matukio ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu, matukio ambayo yanatokea huko duniani, matukio ambayo yanatokea huko ulimwenguni ni matukio ambayo hali halisi yanasikitisha, yanabaki, yanatubakizia, yanaunda, yanatengeneza maswali katika fahamu zetu, katika fahamu zetu. Mwezi wa kwanza, wakati ule wa maombi ya siku 40, mimi na mke wangu tulikuwa tumetoka kanisani kuhitimisha yale maombi. Kila jioni tulikuwa tunakutana kuhitimisha maombi kwa pamoja. Asante sana. Wakati tumetoka kanisani tunaelekea nyumbani, nakumbuka tulipita hapo sokoni Sofia, kuhemea. Tukatoka mahali hapa tukapanda tukatumia barabara ile ya Mdiana, shule ya msingi. Kuna shule ya msingi, katikati ya shule ya msingi na sekondari kuna barabara pale imegawa shule ya msingi na sekondari. Tulikuwa tumepita ile barabara pale, tukapanda tu kidogo kidogo, kuna kikona fulani tukakuta watu watatu barabarani. Mungu atusaidie sana. Ilikuwa ni majira kama ya saa 1:30 hivi, saa 1:30 jioni, tukakuta watu watatu barabarani. Wale watu watatu, mmoja alikuwa ni binti, lakini wengine wawili walikuwa ni vijana wa kiume. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, wakati tunapanda tumefika pale, tumekuta hao watu wawili walikuwa wamelala barabarani, lakini yule mtu mwingine watatu, kijana mwingine alikuwa amesimama anachunga na anatazama watu wanaokuja. Mungu atusaidie sana. Wanafanya hawa mabinti, wanafanya hawa vijana, wanafanya uzinzi barabarani saa 1:30. Mungu atusaidie sana. Saa 1:30, sio usiku wa saa 2, saa 1, yani ilikuwa ni majira kama kuelekea saa 1:30. Nafikiri hata saa 1:30 ilikuwa haijafika. Yaani mapema mchana, mapema barabarani wanafanya, sio kichakani, wanafanya wapi? Barabarani. Matukio yanayotokea, yaani ukiyasikiliza yanawasha, yanawasha masikioni. Yaani ni magumu, ni magumu sana, ni magumu. Mauaji mengi yanatokea. Watu wanauana pasipo huruma yoyote, pasipo huruma. Ni afadhali ukutane na mnyama leo hii porini kuliko kukutana na binadamu aliyechukia. Ni sawa kweli? Yaani ukikutana na binadamu aliyechukia, anakumaliza hapo hapo, anafuta na jina lako na ushahidi anaondoa kabisa. Matukio yanayofanyaje? Yanachukia. Paulo anasema kwa sababu ya matukio yanayotukia, nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, za hatari. Leo hii vita vingi vinatokea duniani. Watu wanaangamizwa sana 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 sana. Watu wanaangamizwa kupita kiasi. Maisha ya mtu hayana thamani leo hii. Yaani uthamani wa binadamu unaendelea kupunguzwa na kupunguzwa na kupungua, unaendelea kupungua kila kukicha. Yaani kumuondoa binadamu inaonekana ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida. Mungu atusaidie sana. Watu zaidi ya 2000 wameshakufa ndani tu ya wiki moja ya vita ya Israeli na Wapalestina. Si mnaelewa hili? Mambo ya hatari, mambo ya hatari. Dunia imeelekea pabaya, na ndio maana Paulo anasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za kutisha, tena za hatari, za hatari. Lakini jambo la pili, kwa nini ziitwa nyakati za hatari? Zinaitwa nyakati za hatari kwa sababu ya utendaji wa roho ya mpinga Kristo katika zama hizi na wakati huu, katika nyakati zetu hizi, roho ya mpinga Kristo inafanya kazi kwa kasi kubwa na kwa hali ya juu, kwa hali ya juu mno. Na ili uweze kufahamu mambo haya, lazima uwe mkamilifu, uwe umekuwa katika hali ya kiroho. Roho Mtakatifu akufunulie namna ambavyo roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Hapo ndipo utatambua na kuelewa, la sivyo utaona ni vitu vya kawaida. Liza, kazi ya mpinga Kristo iko dhahiri. Iko nini wapendwa? Iko dhahiri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Roho ya mpinga Kristo imetawala, imevagaa, imewatawala, imechukua control katika dunia hii, katika maisha ya watu wengi. Kama sio mwaka huu, ilikuwa ni mwaka jana.
Katangaza yule mchungaji wa Kagera ambaye yeye alizuia familia yake, lakini akazuia na waumini wake wasipeleke watoto shuleni. Siku ilikuwa ni mwaka huu, sijui mwaka jana. Mwaka huu. Asante sana katibu ananikumbusha, anasema ni mwaka huu. Unaweza kufikiri kitu cha kawaida? Hapana. Hapana, ni roho ya mpinga Kristo. Lakini kama sio mwezi uliopita, ilikuwa ni mwezi wa 8, yule mchungaji wa Kenya, aliyeamua kufundisha na yeye akawa mfano, akasema kuvaa nguo ni dhambi. Kwa hiyo lazima tuvue nguo, tutembee uchi, kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba uchi. Kuvaa nguo ni matokeo ya dhambi. Alafu akavua, akazitupa nguo, akatembea hivyo hivyo yeye na familia yake barabarani. Jamani, Mungu atusaidie sana. Paulo anasema zitakuwa nyakati za nini? Za hatari. Za hatari. Zitakuwa nyakati za hatari. Akatembea uchi mpaka pale polisi walipoingilia kati sakata hili. Hebu Mungu atusaidie sana. Yaani mtu anatembea kuyageni kuyaguse. Sisi hatari wapendwa. Yeye na mke, yeye alikuwa mbele, mke nyuma na watoto wanafuata, wako uchi wote. Roho ya mpinga Kristo. Muda usingetosha kueleza mengi ambayo roho ya mpinga Kristo inafanya, lakini roho ya mpinga Kristo imezua mambo mengi sana katika imani. Inajaribu kuharibu imani ya kweli, inajaribu kupotosha imani ya kweli ili yamkini na watakatifu tuweze kupotea huko. Yona, mambo ya ushoga yametawala sana. Ndoa za jinsia moja zinapigiwa kelele na nchi kubwa na nchi na nchi tajiri. Usifikiri wao, usione wao, nyuma yao kuna roho. Nyuma yao kuna nini? Kuna roho. Roho ya mpinga Kristo inayasukuma hayo. Inayasukuma hayo ili yafanyike, ili yatendeke. Kazi ya roho, kazi ya utendaji wa roho ya mpinga Kristo ni kubwa. Ndio maana Paulo anasema ni nyakati za nini? Za hatari. Lakini kwa nini pia iwe nyakati za hatari? Ni kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikitabiri juu ya kizazi hiki. Yesu alisemaje?